Jina kubwa la Mungu, mivuto yetu ina nafasi ya kumtangaza Mungu kwa watu, matendo yetu yawe kielelezo. Watumiaje nafasi yako? Tumwakilishe vyema Mungu kwa watu. Jewe ni baraka kwa jamii yako, jitafakari mwenendo wako. Watumiaje nafasi yako? Tumwakilishe vyema Mungu kwa watu. Jewe ni baraka kwa jamii yako, jitafakari mwenendo wako. Watumiaje nafasi yako? Tumwakilishe vyema Mungu kwa watu. Jewe ni baraka kwa jamii yako, jitafakari mwenendo wako. Jitafakari mwenendo wako, jitafakari mwenendo wako.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Jitafakari, jitafakari, nami nijitafakari. Kitu gani watu wa Mungu? Mwenendo na maisha yangu na maisha yako. Kwaya ya mwisho, asante. Na watu wote ambao tumehusika pamoja na tunaoendelea kutoa huduma, nanyi mliokuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tupokee baraka zake. Amen. Tumshukuru Mungu tunapoanza rasmi sasa hubiri. Baba yetu na Mungu wetu unayekaa juu mbinguni, tunakualika katika ibada hii. Karibu, zungumza na watu wako kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Ndivyo tunavyoomba na kuamini kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Njia ni nini? Ni kitu tu cha kawaida ambacho kila mtu anaweza akakisimulia au akakieleza kwa fasiri yake. Kwa mujibu ambako mimi nimeamua kutumia iwe ni maelezo yanayoeleweka rahisi, ni kwamba ni sehemu ambayo iko wazi na viumbe ama vyombo vinapita. Chukulia katika haya, binadamu tulioumbwa na akili tumekwenda zaidi ya hapo. Badala ya kuita njia tunaita barabara, na hizi barabara zina utofauti kutoka maeneo moja hadi kwenda maeneo mengine. Kwa mfano, kuna barabara ambazo inaitwa barabara za lami hapa mjini, na ninyi ni mashahidi, watu walioanza ili kanisa hapa, na mimi wakati nahamia hapo, hii barabara hii ilikuwa ya vumbi, na vumbi lilikuwa linatimka kuja wapi? Kanisani humu. Tukamshukuru Mungu, tukatengenezewa barabara ya lami. Leo tunapita kwa raha mstarehe. Lakini kumbukeni, kuna barabara, mainjinia wako hapa, zinapewa changarawe, zinawekwa, zinakuwa imara zaidi. Lakini mnakumbuka kuna barabara ambazo serikali ama mamlaka hazijaifanyia chochote, zinaitwa ni barabara za nini, watu wa Mungu? Vumbi. Na zilizo nyingi ziko vijijini tunakokwenda, na ninyi ni mashahidi kwenye barabara ya vumbi Ukiitembea kweli ndipo utakumbuka tuliumbwa kutoka wapi na mavumbini tutafanya nini. Na wengine ukikuta hapo kazi ni si kusema vizuri, hawatuangalii huku, kumbe ile imeachwa kutukumbusha siku moja. Ninayezungumza hapa, unayenitazama hapa, utarudi wapi? Si ndiko eh? Huko ni kwa binadamu. Lakini jambo jingine la kushangaza, ndege, sijui tuite ndege Ulaya, maana kuna ndege wanaoruka hapa, lakini kuna ndege mnaoitwa aeroplane. Ndugu zangu, nachotaka kuwaambia ni kwamba hakuna ndege Ulaya inayoruka bila kuzingatia nini? Njia. Kwa sasa hivi kwa Dodoma hapa tunaweza tukaona ni jambo la kawaida sisi, airport iko hapa, ndege hiyo wakati zinakuja hapa, mimi ninayekaa maeneo ya kisasa, asubuhi ninaamshwa na hizo ndege ATCL na ile Precision Air, utaona zinapita hapo na hazikosei. Ni kwa nini isiruka ikaenda uzunguni alafu ikaenda? Hiyo inatuambia kabisa ya kwamba ipo njia na kuna ramani kabisa kwenda kutua kwenye uwanja wowote. Wale mliobahatika kwenda mataifa mengine makubwa, unatoka hapa kama uwanja wa Dar es Salaam, ule uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, ndege zile zinaporuka ni lazima zihakikishe zinafuata njia na zinawafikisha watu salama. Lakini kana kwamba haitoshi, msione meli kule majini, meli yoyote inayosafiri, yani meli yoyote inayosafiri ina maelekezo, ina njia yake. Kwenye maji, kwenye bahari, kwenye maziwa, kuna maeneo ya hatari na miamba ipo. Meli ikifanya mchezo itagonga huko, itazama, itaua watu au itaharibu mizigo. Kwa hiyo na yenyewe imetengenezewa tayari njia. Ukiwa huko unashangaa hiyo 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 hiyo, na kwingine inazunguka, lakini inafika salama. Jambo la kushangaza, hata treni, na ndiyo maana hata inaitwa treni sasa inayokuja ya kisasa inaita nini, watu wa Mungu? Mwendo kasi. John Steven, umekaa nje baba, wewe ni mashahidi, umeonja treni zinazoitwa mwendo kasi, si ndio eh? Yaani wanatuambia zitakavyokuja, sijui, labda ihujumiwe, lakini kama ni mabasi, yani mwendo kasi inayokuja hiyo iliyoko hapo jamani, ni ya zamani. Imechukuliwa chukuliwa hiyo ya mwendo kasi hivi, tuanze kufurahi. Yani wewe ukitoka Dar es Salaam chakula cha mchana ukakile jiji la wapi jamani? Mwanza, Dodoma, mwendo kasi hapo unakunywa chai hapo, maana masaa 8 spidi ya ile train inatosha kutoka Dar es Salaam kufika Mwanza. Bwana asifiwe. Na ninyi ni mashahidi, inakuja vitu vizuri havina nini, watu wa Mungu, havina haraka. Na ili viwe salama ni lazima vipite kwenye kitu kinachoitwa nini jamani? Njia. Mchenya ulikuwepo hapo wakati train lilipokuwa linataka kuja Dodoma hapa, na watu wachache, najua George ulikuwepo, Garusi walikuwepo na watu wengine wachache, kwamba lile train na lilikuwa limepakia, mchungaji kama una kumbukumbu, lilipakia Wasabato, mkutano wa kina mama waliokuwa wanatoka Morogoro wanarudi, wengine hapa Dodoma na wengine wakienda Shinyanga, Singida na Mwanza, Mara na Kagera. Lile train lilichokifanya kwa mara ya kwanza, lilikosa breki, likarudi wapi? Nyuma.
Na liliporudi nyuma, kuna eneo hapa Dodoma linaitwa Igandu. Lilipofika hapo likaacha njia yake, yale mabehewa yake yakajirundika pamoja, na miongoni mwa watu waliofariki kwa wingi ni Waadventista nini jamani? Wa Sabato. Wachache waliopona, mmoja alikuwa anasimulia jinsi ambavyo Mungu alimtendea na akakabidhi maisha yake kwa Mungu, akasema ni mawili, nipone ama nife. Wewe wajua maisha atakavyokuwa. Anasema ile kasi ukiongea naye alikuwa anapoteza kumbukumbu, kwa sababu kilichofanyika na mrundikano ulivyofanyika ilikuwa ni neema ya Mungu kwa watu waliopona. Lakini mmoja akatushangaza, Mwadventista Msabato, kwamba wakati treni linarudi nyuma kwa kasi, kabla ya kwenda lile la kwanza lilipogongana, yeye Mungu alimnusuru. Kile kioo kilikuwa wazi kwenye daraja la tatu, ilipogonga tu kap, yeye pona yake akarushwa wapi? Nje. Na kuruka nje, Mungu akamtengenezea mwavuli wa miti yenye miiba mnayoifahamu hapa Dodoma, ina miiba mieupe. Bwana sifiwe. Ni heri kupona kuliko kufa kabla ya nini, watu wa Mungu? Kabla wakati. Alipona na akaenda akatolewa miiba na akawa anatoa ushuhuda. Hii ni hatari. Hata train ni mfano mzuri katika somo hili, pale inapoacha njia na madhara yanayoeleweka. Kuna mnyama fulani, sio mnyama, tunamfahamu tembo. Tembo huyu na tembo wengine wana sifa moja. Nimemtumia kama kielelezo tuweze kuelewa sifa ya tembo huyu. Tembo hasahau njia. Bwana asifiwe. Wewe jenga tu, binadamu jenga. Watu wa Dodoma hapa siku moja tembo walikuja kama sita hivi pale UDOM na wakakaa, yani wametoka huko waliko huko, tembo wale wakatembea mpaka UDOM. Na watu wa wanyamapori walipokuwa wanawaondoa walisema tembo kule walikotokea wanakumbuka wazazi wao, vizazi vyao vilikaa katika kilima cha nini? Cha UDOM hapo. Na bahati mbaya wakakuta UDOM wameshajenga magorofa, lakini wale tembo nao walichukuliwa tukistaarabu, wakaondoka wakarudi. Bwana asifiwe sana. Ni wanyama kielelezo wasiosahau njia. Sasa kwa nini njia? Sababu ya kwanza leo niseme hivi, njia ikiwepo inarahisisha safari ama mwendo. Leo hapa nyumba nyingi hapa mjini si zimepewa namba za utambulisho? Yaani nikitaka kwenda Nkuhungu kwa rafiki yangu anakokaa mwimbishaji wetu wa Ujasiri Filipo, sipotei. Namwambia nipe namba, naingia kupitia simu, ninakwenda kwa urahisi. Ina faida na hasara zake huko tunakokwenda, kwa sababu siku akiamua kukufuatilia Mwadventista Msabato, mtunza Sabato, maadui zako wana shida. Si wanakuweka tu hapa, wana kiganjani hapa, alafu wanakutafuta. Lakini kwa sasa tuchukulie ya kwamba inarahisisha hiyo hivi. Je, kuna madhara ya kutokuijua njia? Ninyi ni mashahidi katika hili jambo. Jambo lenyewe liko hivi. La kwanza, kama huijui njia, mzee wetu wa kwanza Steven, kwanza utatumia muda mrefu kufika.
La pili, kama huijui njia kabisa utapotea. Na madhara ya kupotea mnayafahamu. Moja, linaweza likaleta kifo kwa wanyama wakali kama umeenda huko, ama watu wabaya. Na leo ninyi ni mashahidi, hata magazeti ya jana, nafikiri ni gazeti la Mwananchi, na kuna ITV ukisikiliza vizuri inatoa taarifa katika mikoa mbalimbali watu waliopotea katika familia zao. Na jambo la kushangaza ni hili, wanapotea watoto, wanapotea vijana, wanapotea watu wazima. Na kwa Tanzania sasa ni maarufu kwa watu kupotea. Kwa nini? Wamesahau nini? Njia. Njia ina umuhimu, ndio madhara yake hayo. Sasa hoja ya msingi tuiweke kwenye kiroho. Mbinguni nako kuna njia. Na hapa tuanze sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 21 fungu la 21. Biblia ithibitishe hivi kweli mbinguni nako kuna njia? Msomaji karibu.
Ufunuo 21:21, neno la Mungu linasema, na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu.
Nimependa hiyo sehemu ya mwisho ama sehemu B, kwamba njia za mbinguni madini yaliyozitengeneza ni madini gani, watu wa Mungu? Dhahabu nini? Safi. Hivi mnajua ni kwa nini wezi hawaendi wapi? Mbinguni. Mojawapo ya sifa ni hii, kama mimi ni mwizi, sintatamani kuiba dhahabu tena iliyo dhahabu nini jamani, watu wa Mungu? Safi. Yaani nikifika tu mimi, badala ya kushangaa barabara, naanza kuangalia mchungaji wangu yuko wapi, alafu najaribu, sijui tutakuwa na hizi nywele, hizi kucha, sijui. Maana mwizi utaanza kushangaa, ataanza kujaribu kama inabanduka hivi hivi hivi, ajaribu. Na ili Mungu kutuepushia hayo, wezi ama waovu hawaendi wapi, watu wa Mungu? Hawaendi mbinguni. Twende tukafanye nini kama tunaiba? Kama kwenyewe tu njia ni hizo, ni za dhahabu. Sasa katika kupitia kwangu kwenye neno la Mungu hapa, nimekutana na mafungu 22 ama aya 22 kwenye Biblia ambazo zinatamka tu njia. Yaani acha wimbo tuliouimba njiani, fungu la pili njiani, fungu la tatu njiani. Yako mafungu 22 katika Biblia yanayozungumzwa kuhusu njia. Na sasa hebu na tulirudie lile fungu letu lilokuwa la awali, Yeremia sura ya 6 fungu la 16. Yeremia, naomba mfungua hapo watu wa Mungu, kuna jambo la kujifunza, kitu kinachoitwa njia. Msomaji karibu.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi.
simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Ndiyo.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Hilo ni neno la nani jamani? La Mungu. Na lingekuwa la Yeremia. Ona, naogopa neno linaloanza kutamka Bwana asema.
Na hilo fungu ukilitazama hapa, nilikuwa na hesabu maneno njia. Ndiyo fungu pekee katika Biblia lenye mafungu manne linalosema nini jamani? Njia. Ya hesabu utayaona. Nikawa najiuliza kwa nini yawe manne kwenye fungu ngapi jamani? Moja. Ndio jambo la kujiuliza kwenye ibada hii. Mzee Mchenya, manne njia, njia, njia. Tena anasema nendeni kwenye njia kuu, mkifika kitu cha kwanza mkaone, si ndio eh? Yaani mkaone. Kuona tunatumia simacho eh? Kitu cha pili mkaulize. Maana neno la Mungu lingaishia kuona, lakini linaruhusu mkaulize. Tunauliza nini? Njia iliyo njema iko wapi na yenye ahadi? Swali liwe hivi kwenye ibada hii ya leo, ni kwa nini mnadhani, ni kwa nini unafikiri, sio kudhani, Yeremia ahangaike kutamka neno njia zaidi ya mara nne? Kitu cha kwanza ni msisitizo ama tahadhari wanaopewa wasikilizaji wake. Fungu hilo hapo juu linatangaza tena kwamba mapito ya zamani ni yapi? Hivi kweli watu wa Mungu, tulipoanza, tulipobatizwa na sasa tuko sawa sawa? Wakati naenda kubatizwa mimi naamini imani yangu ilikuwaje? Wakati wewe ulipokwenda kubatizwa ukamwamini Yesu Kristo katika kanisa hili, imani yako ilikupeleka ilikuwaje? Na sasa kadi tunavyoenda tukoje? Lakini fundisho jingine ama msisitizo mwingine uliopo katika hili fungu ni onyo. Onyo. Lingelikuwa ni neno la mtu na Yeremia asingesema ni Bwana. Onyo ni hili, hawa watu hawataki, hawakutaka. Na tutakuja kuona yawezekana hata sisi watu wa Mungu tukaingia kwenye hiyo shida, na hubiri likatusaidia kuamsha ari yetu katika mwanzo wa mwaka. Hii njia hii ambayo Bwana anasema watu hawataki, na sifa mojawapo ya kutokutaka, mojawapo angalia tunapokuja hapa, ni kulala usingizi mbele za nani? Hivi sisi inakuja kabisa hii ibada fupi hii ukalala. Na ukilala manake nini? Ni siutaki. Na fungu si nimeanza kutupatia onyo eh? Ila sio ninyi. Bwana asifiwe sana. Mawasiliano yamerudi, tunamshukuru Mungu. Tuweze kuendelea. Sasa tutumie vielelezo kadhaa kama vitaruka hapo. Naomba hivyo vielelezo tafadhali. Yesu alisema hivi, kuna njia ngapi watu wa Mungu? Njia mbili. Kuna njia mbili na zilisemwa na Yesu mwenyewe. Mathayo 7 fungu la 13 na 14. Msomaji soma na wengine tufuatilie, na kama huna sikiliza kile kinachosemwa. Karibu.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Hili fungu nalo lingesemwa na mhubiri lingekuwa lake, lakini aliyesema si ni Yesu Kristo, eh? Ndiye anayetoa wito kwa watu kwamba jamani, kumbe kuna njia hapa na milango, na akatoa sifa njia pana, na kama kuna maelezo yanayofuata hapa, aha, si mnaiona hiyo njia eh? Pana na nini na nyembamba, na tuone umati wa watu unaokwenda huko. Sasa kuna mambo kadhaa nimeyatumia kama kielelezo kwenye njia. Hebu twende ili kusudi niwe na mimi nafuatilia hapa. Nenda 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 sasa tuone. Mnamuona huyo ni mwenye vazi anaitwa nani? Papa, si ndio eh? Kuna maelezo yake ameyasema, karibu yasomwe hapo kama yapo. Anasema hivi, Papa Francis amehojiwa na gazeti la Italia na amesema kuwa watu wanaopinga waraka wake wa kuruhusu baraka kwa wapenzi wa jinsia ngapi? Moja, watakuja wafanye nini? Wamwelewe. Na akatoa tutahadhari kwamba Waafrika wanaweza tukawa na kesi maalum. Kumbuka tuko watu bilioni 7 kwenda 8 duniani. Papa ana waumini wanaopata bilioni 2 kwenda bilioni 3. Anatamka na anatoa waraka, na kama ametoa waraka ni kitu halisi ambacho kanisa haliwezi kupinga. Mwenye picha, kama utapata picha, ni juzi ama jana. Wale mnaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Mwenge Dar es Salaam, mnamuona huyo mzungu eh? Hiyo ni picha, kama sio ya juzi ni ya jana. Hiyo hapo Mwenge kunakoendeshwa mahubiri. Huyo mama mzungu walimkuta akigawa vitabu vinavyotoa taarifa za ushoga, na akawa anawaambia watoto hivi, chukueni hii mkasome wenyewe chumbani bila wazazi wenu kufanya nini? Kujua. Tunaponea wapi? Alikamatwa jana huyu mzungu huyo hapo. Huyo Dar es Salaam kunakotokea mahubiri, na huyo mama mzungu yuko. Na niwaambie tu watu wa Mungu, kwa kweli mojawapo ya vitu ambavyo tukitiwa moyo kupeleka watoto wetu kwenye shule za Kiadventista, niwatie moyo tupeleke watoto wetu huko. Hizi shule zingine hizi kweli mtoto wako atakuja na ufaulu mzuri, lakini watu wa Mungu, yanayofundishwa huko kwa sasa sio. Niwaambie tena kwa huruma, niko kwenye mimbari hapa, watu wa Mungu, mliona watoto kwa umri wowote ule, pelekeni watoto wetu salama yao, tuwapeleke wakaione njia kwenye shule angalau za kanisa letu. Bwana asifiwe. Tukitaka huko kuna vitu vya ajabu. Kielelezo kingine tunapokwenda karibu na mwisho, kama kitakuja, kuna Yesu kule Kenya, lete picha yake. Mmeona hiyo picha hiyo? Huyo anaitwa Yesu Kenya, si mnamfahamu? Tangareni. Sasa maelezo yake yako hivi, huyu Yesu huyu, Wakenya walichoka, wamempeleka mahakamani. Aliposhtakiwa mahakamani, Wakili wake akawaambia pale waliomshtaki, si ni serikali, akawaambia hivi, mumlete Yesu halisi hapa mahakamani kama mimi ni Yesu feki. Matokeo yake ukisoma hapo, akashinda nini? Akashinda kesi. Na wafuasi wake wakamshangilia, Yesu, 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 na kumbeba Yesu, Yesu. Kama ni dunia kufika pabaya, tunaenda ukingoni. Kielelezo cha mwisho, hebu lete kile cha ubatizo. Maana dunia yetu hii, mchungaji, inapaswa kwa kweli kanisa lilishwe. Mnaona kuna ubatizo wa soda za wapi? Za dukani. Hiyo nayo ni njia watu wanaona. Hebu iweke hiyo tuweze kumaliza ibada yetu leo. Si mnaona hapo eh? Sijui kama kwa mwanga mnamuona yule ni mchungaji kama wetu hapa, anabatiza watu kwa kutumia nini jamani? Soda. Sasa ndio tunasema sio kama mchungaji batisa nini jamani? Ndoa. Hivi na akili zako kabisa unaenda kumwagiwa chemical kabisa, yani soda, alafu unanunua, alafu eti ubatizo ule unajisugua nini wewe? Wewe iingie vizuri, alafu mchungaji yuko juu. Mkiiona hiyo itakuja icheze kwa sababu ya muda, mtaenda. Nilikuwa nimeitayarisha muone jinsi wanadamu tunavyopoteza njia. Tumefika pagumu, tumefika pabaya. Swali, watu wamefikaje huko? Na nani awatoe huko? Twende kwenye hili fungu ambalo ni Yohana 14 fungu la 4 na 6. Fungu hili litakuwa la mwisho na tutapata mafundisho kadhaa. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 lile fungu la 4, la 5 na la 6. Karibu msomaji. Yohana, Injili ya Yohana.
Yohana 14 mstari wa 4 anasema, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam, Bwana asifiwe sana. Tushukuru kuwepo watu majasiri katika Biblia. Mmojawapo ni Tomaso mwenye maswali. Na watu wengi, ndugu zangu, yawezekana kama si Tomaso kumwambia kabisa mwokozi wake, Bwana, wewe unasema unaenda, sisi hatuijui nini njia. Na yawezekana watu kadhaa tunaona wanafanya mambo hayo, hawaijui nini watu wa Mungu njia. Na ndipo Yesu anafafanua, anasema yeye ndiyo nini? Ndiyo njia. Kwa mujibu wa somo la leo, tumshukuru Mungu kumtambua Yesu ndiye nini watu wa Mungu? Ndiyo njia. Na kama Yesu ndiye njia, kwa lugha rahisi tunapaswa tumfuate nani watu wa Mungu? Huyu Yesu. Kama ni ubatizo, tujue ubatizo wa kweli ni upi katika Biblia. Maana anasema yeye anazo sifa tatu. Yeye ndiyo njia, yeye ndiye kweli ambaye ni neno lake, alafu yeye ndiye anayetoa uzima. Lakini kwa mujibu wa somo la leo, tuone kwamba kama tuna nia kwa kweli twende bila kupotea, ni lazima kiongozi wetu abaki ni nani watu wa Mungu? Ni Yesu. Ndiye anayetutia moyo. Kama wanadamu tunakengeuka.
Leo hapa tunaweza tukawaona hizo vielelezo tulivyovitoa hapo, tukasema hao watu nao hawaelewi. Hivi watu wa Mungu, ni nani asiyejua thamani ya kuwahi kwenye ibada? Kama ibada tunaiheshimu, tunapaswa tuwahi. Ni nani moyoni na familia yake anajisikia uchungu kwamba nimechelewa? Kama ni mama anahimiza watoto, baba tumechelewa. Ni nani? Ni nani? Maana namshukuru Mungu nawahi wakati mwingine hapa. Viongozi wetu wa shule ya Sabato, ukianza watu tuko nusu tu, nje hamna, huku hamna. Tunaifahamu njia. Wakati watoto wetu, nimekaa na wajukuu pale nyumbani, saa 11 kamili vitoto vidogo viko macho. Lakini unashangaa tunakuja tunavyotaka. Yaani nikija saa 4 sawa, saa 5 sawa, saa 6 sawa, karibu na ibada. Kujali vipindi vya ibada, watu wa Mungu. Kuna watu kabisa hata ufanyeje wana kanisa lao nje. Na kawaangalie wanafanya nini, kama sio mnasema kuchati na simu, eh? Sio hawa leo waliokuja hawa. Maana useme neno baada ya kuwa umelifanyia utafiti. Wazee tunapita tunaangalia huku. Ingia ndani mtu hataki. Shemasi anatuambia tukae kwenye utaratibu, sogea, hutaki. Swali, niko kwenye njia? Huwa natazamaga harusi zetu hapo, sijui nani ameturoga. Na hata wale mabwana harusi, mchungaji unafungisha hapa watu hapa, angalia wale wanaosindikiza wale, ona vinguo walivyovivaa vile, mpaka unauliza wana akili ama hawana akili. Alafu nao wana macho, ana meremeta, ana meremeta, ana meremeta, ana meremeta, ana meremeta. Wewe mkanda huo utakuja uonyeshe watoto wako tu ambao hawajaja. Unaonyesha hivyo vituko. Na nawaambia mikanda iliyo mingi huwa inaharibika. Kwa nini? Isiwe kumbukumbu. Tunamchezea Mungu, tumemsogeza kabisa. Kama tumepata ubatizo wa soda. Si tulibatizwa maji mengi? Nini ni hiki watakatifu wa Mungu? Acha mionekano hii. Mtu akisema huyo hafai. Na nataka kuwaambia mojawapo ya fundisho tunalojidanganya nalo ni fundisho jema liko sahihi kabisa, kwamba tunaokolewa kwa nini? Kwa neema. Tunajifichia hapo. Neema inatukataza ubaya. Ni sawa na sifa ya Mungu. Mungu mwema, mwenye huruma, amejaa mwenye upendo. Mungu huyo huyo, ukisoma hayo mafungu yote nimeyapitia, yanamalizia anasema kwa waovu, anapatiliza kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha ngapi? Huyo Mungu mwenye upendo na huruma huyo. Tusitake kuchukua mafungu tusiyamalize yanakotupeleka. Mungu ananihitaji mwenye dhambi, lakini Mungu hafurahii nini? Dhambi. Tuache watu wa Mungu. Tukija kumwabudu, tuwe tunaokuja kumwabudu Mungu. Tuwahi na watoto wetu ambao ni mbaraka Mungu ametupatia. Na kwenye kizazi hiki nataka kuwaambia, ole wetu tupeleke watoto wetu kwenye shule za kwetu, ambako wanaenda kuonyeshwa Yesu ni nini? Ni njia. Tunapokuja hapa tunakuja kujifunza Yesu alivyo njia, alivyowahurumia watu, alivyoponya watu, Alivyokwenda kwenye misiba na kufufua wafu. Huyo Yesu huyo aliye njia. Lakini ni Yesu ambaye aliwatii wazazi wake. Maana hata ninyi ni mashahidi tukisema Yesu alikuwa ni fundi nini jamani? Seremala, kazi ya baba yake. Tunaiga kazi gani hapa na watoto wetu? Bwana atusaidie katika ibada ya leo, na tunapoanza, tembea na Yesu, aniongoze njia, akuongoze njia, mwisho wa yote tuwe warithi katika uzima wake. Ni wangapi wanasema Bwana nisaidie kunionyesha njia? Hebu msimame.
Tuombe. Baba yetu Mungu muumbaji wetu, Mungu ambaye baada ya dhambi ulikufa ili ya kwamba tupate nafasi ya kuishi tena sisi ambao hatukustahili. Mchana wa leo tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, neno ambalo linatuonyesha jinsi ulimwengu ulivyo sambaratika na kuvunjika, na kwamba hakuna tumaini tena katika maisha haya ya dunia. Katika maumivu na machungu ambayo dunia inapitia, na sisi watoto wako tukiwa ndani yake. Ndio maana tunashukuru sana kwa ajili ya neno lako. Lakini tunakuomba e Mungu ukaweze kutuponya majeraha ambayo tumeyapata katika njia ambazo zimetuchukua mbali na njia yako ya kweli. Tumekwenda mbali na ukweli wa neno lako, na wakati fulani kuvutwa kuingia katika njia za dhambi. Baba Mungu wa mbinguni, tunaomba ukatusamehe. Zaidi ya hayo, tunakuomba ukaweze kuturejesha katika njia ya kweli, tuweze kukufuata wewe Yesu uliye njia. Mungu wetu, tunakuomba ukaonekane katika maisha haya. Tunakusihi ukafishe nguvu ya dhambi katika mishipa ya damu ya watoto wako. Dhambi ikome, isitajwe tena, na hata tamaa za mambo ya dunia zikome kwa watoto wako. Ututakase e Mungu wa mbinguni. Utubatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Utufumbue macho ya rohoni, tupate kuona kweli yako, tupate nguvu ya kuishi katika kweli yako. Mchana wa leo yuko mtoto wako fulani hapa analia kwa sababu ya shida anayopitia. Wengine ni wagonjwa katika ibada ya leo. Bwana, tunaomba ukawaguse kwa mkono wako wa uponyaji. Wengine wanauguza na wagonjwa hawako hapa, wako mbali, wako mbali. Wengine wako katika mahospitali, majumbani, wamekata tamaa. Na hata sasa tunamkumbuka mtoto wako Damari kule Muhimbili. Tunaomba mkono wako ambao hauna mipaka ukaweze kugusa watoto wako mchana wa leo. Wapo wengine wana shida za kiuchumi, hawajui watakula nini, watalala wapi. Hao nao Bwana kawaguse. Wapo wale ambao Wana shida za kifamilia. Huenda ni baba hajatulia, tunamuomba ukamtulize katika ibada ya leo. Huenda ni mama, yeye naye ukamguse ili nyumba za watoto wako ziwe na utulivu. Huenda ni binti ama ni kijana fulani katika familia fulani ana njia zisizo za kweli. Bwana shughulika na yeye ili kanisa lako lote litiishwe katika upendo wako na wema wako. Baba wa mbinguni, tunaomba unapotupatia nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, tupatie baraka za kuishi katika neema yako na mafanikio katika dunia hii, ili tunapotangaza neno lako tuwe na nguvu, tuwe na amani, tuwe na furaha, tukingoja ujio wako wa pili. Kila moja aliyekuja mahali hapa asiwepo atakayeondoka bila baraka. Mbariki tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa.